Assalamu alaikum guys, karibuni sana sana sana.
Assalamu alaikum guys, nimekuja na ingine tena na hata inamwagika,
Najua hakuna mtu mwenye hatapenda kusikia kuhusu video ya leo. Guys, umechoka na uchawi, umechoka
inaitwa Black Sea Salt. Sawa, inaitwa Black Sea Salt.
kufanyiwa dhuluma, umechoka na kuwekewa vitu zenye yani hata kwa biashara yako haiendi, unakaa hivi unashindwa ni nini na kukulanga, kwani kuna kuanga na shida gani kwa life yako?
Haye, assalamu alaikum guys, hakuna mchawi atakuja kukuambia kuhusu hii. Hakuna mchawi yoyote atakuja kukuambia kuhusu hii kitu nataka kueleza saa hizi, kwa sababu anajua akikwambia kuhusu hii na ujue namna ya kutumia, wachawi hawatapata kazi, hamtaenda kwa wachawi tena, kwa sababu hii ukiitumia kwa njia halali, si njia ya shirki, kwa sababu watu wengi wanaitumia kwa njia ya shirk.
Leo nimekuja na kitu nzuri na kitu yenye hutaiambiwa na mchawi wowote ama mganga. Hii ukiitumia kwa njia halali, hii chumvi ni chumvi nyeusi ama ni black sea salt. Ukiitumia kwa njia halali ni nzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu ameitia baraka. Kama hii chumvi iko na uwezo wa kutuliza mashetani, majini kule kwa maji, kwa bahari, hata wewe inaweza ikakutuliza kwa kutumia kama dawa.
Unaona, wanaitumia opposite, lakini ukiitumia kihalali, hii ni nzuri kwa kufukuza mashetani, kwa kuondoa nuks.
Na pia ni dawa ya arthritis, itakusaidia kupatia nguvu mifupa nguvu, ni nzuri kwa arthritis, kwa ulcers na pamoja na magonjwa ingine mengi yenye yanakuanga kwa miili yetu hatujui.
Kama unahisi hapo kazini kuna mtu anakutendea kichini chini, siku hizi niliwaambia hata mkifanya kazi mkiwa wawili, kama mtu sio ndugu yako, sio dadako, na si mtu mwenye anamcha Mwenyezi Mungu, anaogopa dhuluma na anaogopa Mwenyezi Mungu, anaweza akakufanyia chochote ili afaidike yeye.
Ni nzuri, unaweza ukaogea na ukajicleanse nayo, kuoga nayo mwili mzima, na ni nzuri kwa sababu itafungua tule tushimo tudogo tudogo na ngozi yako itakuwa nzuri, na pia unaweza ukaitumia hata kwa kuoga uso nayo.
Hataki kuona mafanikio yako.
So karibu to learn kuhusu hii chumvi.
Hiyo ndio ile dunia sahii tuko. Mtu yoyote either tu maybe akuwe tu ni mcha Mungu, mtu anaogopa Mwenyezi Mungu, mtu anaogopa dhuluma, huyo ndio mtu mwenye ako safe na wewe.
Hapo kitambo kidogo nilikuwa nimewaambia kuhusu tu chumvi ya kawaida, na mimi nilifunzwa na mama Mwarabu. Nilikuwa nikikaa Dubai nikifanya kazi zangu za nyumba, na yule mama alikuwa na kelele ingine haikuwa ya kawaida.
Lakini mtu yoyote tu ako na tamaa ya kidunia, hajui next minute atakuwa wapi ama atakuwa marehemu eh?
Na mimi tu ndio alikuwa anapigia kelele. Lakini baadaye nilikuja nikajua hizo kelele zilikuwa zinatokana na nini.
Mtu mwenye aishi kama marehemu mtarajiwa, hakuna kitu aweza akakufanyia siku hizi.
Na guys, nimeshawaambia mara nyingi sana.
Siku hizi unasikianga watu wakisema kuna siri kubwa katika mafanikio.
Dua, tukue tunajikinga na tunaomba na dua.
Mtu hata akijua kitu kama hii, hata kuja akwambie, yeye ataendelea kufanya vitu zake, anafanikiwa, biashara zake zinaenda, unaona kila kitu inaenda, unashindwa kwani eh?
Guys, kuna vitu ninawaambianga sitawaambia nikiwa huku Uarabuni, but nikitoka Uarabuni nitakuja kuwaambia. So hapo wacha tu skip kidogo.
Ni nini ingine?
Guys, siku hizi hakuna mtu anakutakia life maisha yako.
Guys, kama hii iko na nguvu ya kuweza kutuliza mashetani, iko na nguvu ya kuweza kutuliza majini, hata sisi binadamu tunaweza tukaitumia kwa njia halali na tufaidike, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliitengeneza juu yetu.
Kama mtu sio dadako, sio ndugu yako, sio mtoto wako, watu wengine hakuna mtu anakutakia mazuri isipokuwa ule mtu mcha Mungu na mtu anaogopa Mwenyezi Mungu, mtu anaogopa kufanyia shirki, mtu anaogopa kukufanyia kitu mbaya, huyo tu ndio ule mtu mwenye anaweza kuwa salama kwako.
Sasa imekuanga tu mashetani na majini ndio wanafaidika na wachawi wanafaidika kuitumia kinyume. Hii inaitwa sea salt.
Lakini kama mtu ana hofu ya Mwenyezi Mungu, mtu haogopi chochote, anaweza akakudhuru na akakufanyia kitu yoyote yenye anataka kupitia njia za kishirikina ama njia za kiuchawi.
Sawa, hii ni sea salt. Yeah, so guys, hii ni sea salt. Nataka kuelezea tu kwa haraka haraka venye unaweza ukaitumia na ikakuletea baraka kwa nyumba na baraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameitengeneza itufaidishe sisi, lakini si kuitumia venye inastahili.
Siku hizi watu wamejawa na wivu, hakuna mtu anataka kuona mafanikio yako. Na ndio mimi nawaambianga tukuwe tunajifanyia dua na tunaomba ndio tuweze kujikinga na shari, na tuweze kujikinga na black magic, na tuweze kujikinga na uchawi wa kila aina.
Hii kitu kikaza pia unakaanga uso sijui aje, unaona? So nikuelezea haraka haraka, hii kwanza ni nzuri kuoga, kujicleanse mwili yako.
So hii chumvi kama hapo mwanzoni nilikuwa nimewaambia, but hii sasa ni powerful kwa sababu ni chumvi nyeusi na ni direct kwa bahari, ijaenda kwa kampuni, ijatengenezwa, ijafanyiwa kitu yoyote.
Chota, eka kwa besheni, oga nayo, ni nzuri, inatoa nuks.
Kwanza nimewaambia ni nzuri kwa kukula, kukula inakusaidia
Hii unaweza ukaikoroga sikakuwa maji, then ukafanya dua zako. Hapa ndio nawaambia tutaitumia kihalali, hatutaitumia kishirki.
kuponya arthritis, inapatia mifupa yako nguvu, na hata kama uko na vidonda vya tumbo na magonjwa mengine mengi.
Fanya dua zako. Kama wewe niliwaambia tutakuwa tunafaidika sisi wote, either wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, tutafaidika sisi wote.
Hiyo nimewaambia. Nimesema ni nzuri kwa kuogea, na ukitaka uitumie kama kinga na ikupatie ile faida yenye Mwenyezi Mungu na baraka ameitia, ile yenye inafanyanga mashetani watulie kwa bahari, ile inafanyanga mashetani yani majini wakae tu hapo kwa bahari yani.
Kama wewe ni Muislamu unajua zile dua powerful, unaomba, unapuliza hapo kwa hiyo maji, sawa? Na hiyo maji ukuwa unaitumia kama unaweza ukanyunyusia biashara yako, kama uko na biashara uko nje, kila mahali venye unataka, hata ukitaka kufanya nini, fanya na hiyo maji, kwa sababu hiyo maji already umeiombea dua, umeitia dua, unaona, itaenda kukusaidia.
Ile kitu inafanyanga hata wewe mwenyewe ukienda kwa bahari unasikianga peace, unasikianga umetulia. Guys, ni kweli. Hii chumvi, bahari imejaa chumvi. Tunaamini tukienda tukioga na maji ya chumvi, ngozi zetu zinakuwa nzuri.
Mwenyezi Mungu atatia baraka. Ile baraka Mwenyezi Mungu ameweka kwa hii chumvi itaenda kukuondolesha hizo mashetani umerushiwa, hizo manuksi umerushiwa, na zote zitaangamia, kwa sababu kama mashetani wanga wanatulia kwa bahari juu ya chumvi, hata sisi binadamu tunaweza tukatulia.
Si mnaona faida yake? Ehe. Na ndio maana nimewaambia ni nzuri pia kwa kuosha uso, but utaiweka kwa maji, hiyo maji ikue iyeyuke, then uoshe uso. Usisugue uso direct kwa sababu itakuchoma uso. Iweke tu kwa maji, na ndio maana nimewaambia ni nzuri kwa kuoga nayo. Sawa, unajitoa nuks.
Na ndio unaona hata ukienda kwa bahari si unatulianga.
Hii chumvi chukua, wakati unaosha nyumba, chukua chumvi uweke kwa maji.
Kwa nini? Kwa bahari kuna utulivu, kwa sababu kwa bahari kuna vitu kama hizi, vitu natural, yani vitu zenye ukienda tu zinakutuliza.
Kama unahisi kule kwa nyumba kuna visirani, kuna vitu zenye uelewi, chukua chumvi kidogo Uweke tu kwa maji yenye utaosha nyumba nayo, then uambie Mwenyezi Mungu, ufanye dua, uambie Mwenyezi Mungu atie baraka kwa hiyo chumvi.
Ni nzuri, unaweza osha Nyumba nayo, unaweka kadogo, unaosha nyumba nayo. Na nilikuwa nimewaambia hapo awali, na nilifundishwa hii na Mwarabu Dubai, na bado huyo Mwarabu ndio alinifundisha kuhusu hii.
Ile chumvi, hiyo baraka yenye ameitia kwa hii chumvi mpaka mashetani wanatulia, aitie baraka pia ikuondolee nuksi zenye unaona ni kama zinakukumba.
Ni vitu nyingi sana naweza nikawaambia kuhusu hii, lakini vitu halali nilifundishwa na mtu mwenye amesoma dini na ako sawa kuitumia kihalali, lakini siwezi nikawaambia kila kitu kwa sababu niko Uarabuni, na hizi video zenye tunatoanga kuna makadama wanaonanga hizi video wa familia yenye unafanya, so anaweza akaipindua na akaenda akaelezea kinyume, na ukapata maybe ukaletewe shida, ukaonekana kama wewe unafanya shirki.
Lakini lazima uifanyie dua. Itafanya kazi ati tu hivyo kuiamini, hii haina nguvu, lakini omba Mwenyezi Mungu aitie baraka. Sawa, kwa sababu chumvi yenyewe ina baraka. Kuna vitu nyingi sana Mwenyezi Mungu ametuumbia za kutufaidi sisi wenyewe hapa kwa dunia. Kwa mfano kama wewe ni Mkamba, kuna mti ingine inaitwa moto. Moto inakuanga nzuri sana kwa kutoa nuks.
So siwezi nikaenda deep sana kuhusu hii chumvi, but mimi nimekuambia hii chumvi kwanza itumie kama kwa chakula, eka kwa chakula, ni nzuri kwa arthritis, ni nzuri kwa kuweka mifupa nguvu, na ni nzuri kwa kuondoa hizo manuks nuks za pale kazini na hapa na pale, sawa.
Na hata huku unaona Waarabu wamepanda miti, kuna miti wamepanda wanasema ni nzuri ukiipanda hapo kwa mlango. Kwa hivyo kuna vitu Mwenyezi Mungu amezitia baraka, mashetani maybe hawazipendi. So wachawi hawapendi. So ukiweka kwa mlango yako, mchawi hatakuja kwako. Unaona, juu Mwenyezi Mungu ameitia ile baraka ya kufukuza kama kufukuza jini.
Na pia ni nzuri kwa uso,
So hii chumvi ina baraka, na ukiweka kwa maji, then uchukue hiyo maji uombe zile dua powerful.
sawa, ni nzuri kwa kuoga nayo uso, inatengeneza uso vizuri sana. Na ndio mnaonanga mkienda kwa bahari, si mnachukuanga ile nini, ile mnachukuanga ile mchanga, hiyo mchanga si inakuanga tu imechanganyika na hii, ni nzuri sana.
Wewe ni Mkristo, omba venye unaombanga. Ukiomba unapuliza kwa hiyo maji. Ukiomba tena upulize kwa hiyo maji mara saba saba, uombe dua zako.
Unajipaka kwa uso, unaona, unaoga nayo,
Na hivyo ndio nimewaambia ni nzuri kwa uso, lakini usisugue venye nasugua.
inanuka tu bahari, unaoga nayo hivi uso.
Mimi tu ninawaonyesha venye ni nzuri kwa uso, ndio mjue ni nzuri kwa uso, lakini usisugue direct, sawa?
Sitaki kuoga nayo saa hizi kwa sababu si time ya kuoga.
Na kama uko Gulf usisugue mchana, itakuchoma.
Unaoga nayo kwa uso na itakutengeneza uso, itakuwa nzuri sana na itakutengeneza pia ngozi.
Juu kuna joto ingine haijaionekana.
Na ni nzuri kwa kukula.
Usiku tu ndio utaoga nayo na itakuwa nzuri kwa uso yako.
Kama uko na arthritis, kama uko na pressure, zoea kukula hii. Ni nzuri mpaka
So ukishaomba hiyo maji yako dua, hiyo maji unaweza kwenda kunyunyiza kwa mlango yako, kwa nyumba yako, kwa boma yako, kwa kazi yako, enda unyunyize.
inaponya, ni chumvi ya kawaida tu na unatumia kwa chakula. Nimefunga na sitaki iniingie kwa nini, sitaki niingie kwa mdomo.
Na kama unafanya kazi mahali venye sisi hizi kazi zetu tunafanyanga, eka maji kwa chumvi, fanyia dua, omba, ambia Mwenyezi Mungu atoe nuksi zote zenye zinaweza kuwa zinakufata, akuondolee mtu yote mwenye anaweza kuwa anakudhulumu.
So guys, adhan ndio hiyo na niko na haraka. Ekeni tufunge kidogo. Tufunge hivyo kidogo ndio tumalize hii video juu niko busy leo, ni Thursday naenda kupika. So guys, hii sisikii kama nimeielezea vizuri, lakini kwa hizo sababu nimewaeleza, naweza nikaenda sana udeep sana na mtu mwingine akaelewa vibaya.
Mwenyezi Mungu yaani adili na yeye. Unaona, si kazi yako kudili na mtu yote mwenye anakufanyia kitu mbaya, muachie Mwenyezi Mungu.
So nimekuambia ni nzuri kwa kuondoa nuks, oga nayo ni nzuri.
Kwa hivyo kama inafaidi mashito, si pia sisi tufaidike na hii chumvi, na pia tukule tupate hizo benefits za kukula, na pia tupate benefits za kufukuza mashetani, kujiondoa nuks na kuoga nayo, ndio tukue vizuri.
Chukua hii chumvi, ifanyie dua. Mwenyezi Mungu hiyo baraka ameitia kwa hii chumvi, ifanyie dua. Ukimix na hizo dua itakuwa sawa kabisa. Na bila kusahau, hata kama utatumia hii chumvi, amka usiku, fanya dua zako.
Na ni nzuri kwa ngozi, nimewaambia. Kwa hivyo hii chumvi kuna
Wamama, tusikuwe wavivu, tusikuwe wavivu kufanya dua. Sawa, tuamke usiku, tuombe Mungu.
so hii chumvi kuna watu wanaitumia venye haifai.
Hata kama tunafanya vitu kama hizi, zitaweza kutusaidia zaidi na zaidi.
Unaona, wachawi wanajua hii chumvi, lakini hao wanaitumia kwa njia zenye hazifai, wanazitumia kwa njia ya shirki.
Sawa, ni pesa kidogo sana, ni shilingi 2.8. Yeah, hiyo ni pesa kidogo sana, ni kama tu 100 ya Kenya.
So wewe ukiitumia kihalali itaenda kukusaidia.
Na huku sasa kuna joto, si vizuri kuoga nao kukiwa na jua hivyo, maybe uoge nayo usiku.
Na mkumbuke Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila kitu, Mwenyezi Mungu ndio uponya, Mwenyezi Mungu ndio utia baraka kwa kila kitu.
Sawa, uweke tu kwa maji, usioshe hivyo venye nimeosha direct, eka tu kwa maji, oga na hiyo maji ndio isikuchome uso.
Na hizi vitu tuliumbiwa na Mwenyezi Mungu, na hizi ndio zile vitu wazee wetu walikuwa wanatumia kitambo, ndio ulikuwa unaona hakukuwa na magonjwa.
So hii ni Black Sea Salt, ni nzuri na inaweza ikakufanyia vitu nzuri sana, lakini usiamini hii, amini mwenye ameicreate, mwenye ameitengeneza, na ndio Mwenyezi Mungu.
Lakini saa hizi wamechukua hii chumvi, wanaenda wanaitengeneza, haujui inatiwa nini. Kila siku lazima tukule chumvi, si ndio?
Kwa hivyo ukiitumia kihalali, hii iliumbwa kwa sababu yetu tufaidike nayo, lakini leo hii wachawi wanaenda wanaitumia kinyume, inabaki wewe umetumia pesa nyingi, umeenda tu kwa mchawi amekupatia kakitu akakwambia enda ufanye hivi na hivi, na ukasema na sijui kama inafanyikanga kama ifanyiki, but kitu yoyote kama hii, eka maombi, omba venye unaombanga, chukua maji, weka maji, ombea hiyo maji, then itumie ukijua kuna dua ndani.
So ndio unaona tu miili tu inakuwa tu gonjwa. Unakuwa tu mgonjwa, hata ukijaribu kujiepusha tu na magonjwa, unajipata bado magonjwa tu yako. Unaona, kwa sababu ya zile vitu sahii tunakula zimeshatiwa tiwa kwa mashini, zikaenda zina hizo machumvi zinatolewa ile ubora yake, si unaona, inatolewa nguvu, inatolewa madini yenye hata ukikula hiyo chumvi haitakupatia benefit ama itakupatia ile faida yenye iko kwa chumvi.
Sawa, sijui kama umenipata. Oga nayo, eka maji, oga nayo, ni nzuri, itaku cleanse mwili yako, na ni nzuri sana kwa kutoa vitu mingi sana, na pia kufungua hizi mashimo inafunguka, ndio skin yako inakuwa nzuri.
Unaona, so ukipata chumvi kama hii ya bahari ni nzuri sana kwa kukula, alafu unaekanga tu kidogo inashika. Hii ingine unaweza eka chumvi nyingi, uweke chumvi nyingi na hata ishiki.
Ni nzuri kabisa, ni safe kwa kukula, ni nzuri kwa arthritis.
Mnaona? So guys, afya yako ni muhimu na Mwenyezi Mungu amekupatia akili, uwezo na ujuzi.
Kama una shida na arthritis, ni nzuri kwa pressure. Kama uko na pressure, hii ni chumvi nzuri sana ya kutumia.
Kuna vitu Mwenyezi Mungu amekupatia wewe na ametupatia vyakula na vitu kama hizi tunaweza tukajikinga nazo.
Na pia kama uko na ulcers itakusaidia.
Mwenyezi Mungu ametuambia tuamuke, tuombe, Mwenyezi Mungu ametupatia dua za kuweza kujikinga nazo na kila kitu.
So tunaweza tukaitumia kwa kukula, Na pia kwa kuombea, na itakuwa pia ni baraka. Sawa?
Kwa hivyo tumia hizo vitu zote na utaona life yako itakuwa ita change.
Kama venye nimewaambia, kuna siri kubwa katika mafanikio na watu waweze wakakwambia, lakini hiyo siri ya kufanikiwa, hiyo siri inakuwa na Mwenyezi Mungu.
Hii siri watu siku hizi hakuna mtu hata hizi akakuja kuambia kitu.
Na watu wanajua kuamka usiku, wanaomba dua zao, wanafanikiwa.
Mtu anafanya vitu zake na basi ananyamaza.
Unaona mtu maisha yake iko vizuri, lakini hawezi akakwambia amefanya nini akafanikiwa.
Maybe ni kuna kitu unaweza ukasaidia mtu nayo, unaona, akafaidika.
So mimi naweza nikawaambia hii chumvi ni halali, unaweza ukatumia kama hivyo venye nimekuambia, lakini ujue Mungu ndio anapatiana na Mungu ndio atakuponya hata kama uko na matatizo.
Lakini watu, hakuna mtu mwenye anataka kuona mtu mwingine akifanikiwa. Na ndio nikasema huku kwa kazi tunafanya kazi na maadui zetu. Mtu umefanya kazi, unafanya kazi yako vizuri, lakini mwisho wa siku hiyo kazi yako haionekani.
Ni nzuri kwa kukula, kwa kukukinga na dhaifu. Ukuwe na wakati mwema, na ukipenda tunaweza kusubscribe na unaweza ukalike pia video.
Umekaa miaka mahali, mtu hataki kuona hata ukipandishwa cheo, unaona. So guys, ndio hivyo, na msisahau kusubscribe.
Inshallah.